Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimeona maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi amezidi kuwa mazuri sana. Wengi wakijaribu kumshauri Zuchu, wengi wakijaribu kuongea vitu mbalimbali kuhusu Zuchu. So na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuyaona haya maoni yote kwa ujumla. Na hii ni baada ya kuwa Mange Kimambi bwana akaweza kuposti comment ya Zuchu ambayo alicomment kwenye page ya Wasafi Media akimjibu shabiki ambaye anaitwa Gonga Zote, baada ya shabiki kusema kwamba kuna namna Wasafi wanatengeneza jambo ili kumvunjia heshima Zuchu, na labda baadaye jiaminike kuwa bosi ambaye ni Diamond Platnumz hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu. Na hii ni Wasafi walikuwa wameposti video ya Diana Eneja, yule binti kutoka Nigeria. Sasa Zuchu akaja akamjibu shabiki kwa kumwambia kwamba nishajizoelea mie adui yao hao, media hii sio familia na bosi wao kwa ujumla, walichobakiza kwangu ni mapato tu, alhamdulillah, God will make a way out for me. So baada ya kuwa amesema hivyo Zuchu, Mange Kimambi akaja akasema kwa nini Zuchu ameifuta hii comment? Anasema shogangu akipigwa tukio ye kitu ambacho anakimbiliaga ni kumtishia Diamond kuwa anaondoka Wasafi. Anasema sasa ye mwenyewe alimuiba Diamond kutoka kwa rafiki yake, tena walikuwa wakiishi wote chumba kimoja. Sasa na yeye ni wakati wake wa leo kulia. Komenti za watu hapa ni nyingi, kila mmoja akiongea lake, ambapo huyu hapa anasema afadhali Zuchu kajua kuwa Diamond Platnumz, kwa Diamond Platnumz hakuna mapenzi, hii nimeshaisoma. Kuna hii hapa anasema kwamba hapo hakulaumiwa ni Diamond Platnumz na sio media, maana wale ni vibaraka tu, wanatii maagizo. Ni sawa na polisi wetu Tanzania, wenyewe wanatii maagizo kutoka kwa ukuu wao. Kwa hiyo dada Zuhura yeye apambane na Diamond wake na sio kuichukia media. Huyu akaja akasema we Mange, hebu muache Zuchu bwana, si kama mwanao tu, una haya unagombana na mtoto, hebu tuache. Huyu akaja akasema bila Zuchu hupumui Mange Kimambi wala uingize pesa. Hongera sana king'ang'a wa Zuchu, maana umemganda karuba. Huyu akaja akasema malipo ni hapa hapa duniani, kama alifanya kweli, kwa sababu ukitathmini sana kwenye mali yake ni wema, kwamba ukitathmini sana mwenye mali yake ni wema, kila mtu kampora mwenzie, maana hata huyo Alia naye pia kampora Tanasha. Kwa hiyo ni tafrani tu. Huyu akaja akasema hivi hata kama mpunguzie bwana huyu binti ni mwanamke mwenzetu jamani, kwani ni wangapi wakiwa kwenye mapenzi wanajisahau? Sio yeye tu, ni watu wengi sana. Halafu labda kesho amke ameshindwa kuvumilia, kaamua hata kujinyonga. Huoni kwamba utakuwa umesababisha kwa kumpa mawazo? So sad. Huyu akaja akasema kwamba wewe Mange Kimambi uso kama wapunda. Umeamka na Zuchu tu unamtaka nini? Huyu akaja akasema kwamba huyu binti sijui aliwafanya nini jamani. Kama una mtoto wa kike omba asiwe na maadui wa hivi. Anasema wengine hatuna hata sababu maskini, ila ni anasema ni Mungu tu atusamehe. Kwa sababu kwamba watu wengi mnashangaza sana. Anasema kwamba Azifu huyo Zuchu ndo demu wa kwanza kumng'ang'ania mwanaume. Kuna watu jamani wana matukio kumzidi huyo Zuchu, roho mbaya tu. Mnamwandama mwenzenu, hebu mwacheni bwana ang'ang'anie. Kwani nyie mnakosa nini aking'ang'ania? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu itakuwa anapitia kipindi kigumu sana. Sema tu ni mshauri wake mkuu ambaye ni mama yake mzazi anamlazimisha kupitia hayo, na yeye anakubali, ila kuna siku huyu binti atachanganyikiwa kabisa kisa mapenzi. Bi Khadija, hebu kubali mwanao atoke kwenye hayo mahusiano jamani. Hiyo fikra zenu za Kizanzibari kuwa amuachi utamfanya umpoteze binti yako. Huyu akaja akasema kwamba nyie hebu mwacheni tu Zuchu jamani, kila mtu na akili zake. Anasema hamjui Zuchu anachokifikiria ni nini, ni mtu mzima huyo, sio mtoto. Mimi naumia jamani mnavyomsema. Huyu akaja akasema kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni Zuchu jamani, nazidi kuona mnapenda kumuudhi. Kuna watu mnamshambulia kwa maneno ya kejeli. Anasema tuzidi kumwombea aolewe na Simba. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi upo haraka kuliko haraka mwenyewe.
Yakaja akasema kwamba sonona sugu iko kwa ubongo wa Zuhura. Anasema kwani Haji Manara haoni jambo, asiaje kumuoa ili kumuokoa huyo binti, walai atabarikiwa sana, dini na ruhusu. Yakaja akasema kwamba kama kanataka kuondoka sikaache kaondoke. Anasema kwamba kama mwanamke gani kana gubu kiasi hiki, kutwa kulalamika, watu waache content zipite zirushwa na media zingine kisa Zuchu. Yakaja akasema Mange Kimambi tusaidie, kati ya mke wa Baba Levo na mke wa Mwijaku nani malaya? Yakaja akasema Mange Kimambi, wewe hata chooni unakuaga unaenda na simu eh? Atasema kwamba au umefunga CCTV humu Instagram. Yakaja akasema kwamba si aondoke tu jamani, au amepewa mkataba wa milele. Yaani naona ni kama wale wanawake wanaobondwa majumbani hawataki kuondoka eti familia na jamii itamuonaje? Bora avumilie. Kuna wakati jamani, lazima mtu uchukue hatua na ujitambue. Kwa sababu kwamba poleni sana kwa majukumu ya kusoma comment ndugu zangu, kama unatamani kupungua uzito kaza kwamba sema bwana kanazingua sana sema sana kazingua sana mambo kama hayo mwanume ya mwanume unaanzaje kucomment? Zuchu na Diamond Platnumz wanahusika vipi kwenye Instagram huku Zuchu hana akili. Yakaja akasema kwamba hapo kaandika wapi kuhusu kutoka WCB Dada Mange, please msamehe tu hilo alilokukosea, maana mwisho wa siku sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu pamoja na mambo yote. Anasema let's not forget that there is a God. Yakaja akasema kwamba maskini anapitia wakati mgumu sana. Anasema kwamba hapo Wasafi siku akitoka anaweza hata kunenepa. Yakaja akasema kwamba hauna baya dada, ukiamka kukojoa tu lazima uje na news, watu wasikae kinyonge.